Inaniuma sana kuona tangu ulivyoingia ndani hutaki kutoka, na unafahamu kabisa msaada wangu ni wewe. Tambua kuwa kesho ndo birthday ya mtu ambaye nampenda sana, na wewe uliniahidi kuwa utanisaidia. Ulivyotamka kwamba huwezi tena, umechoka kunisaidia, najaribu kujiuliza inakuwaje hiyo party ya kesho. Kisofa rafiki yangu, udugu sio kuzaliwa tu, udugu ni kupendana, kujaliana, kuthaminiana na kuonyesha kwamba kuna umuhimu gani kati ya wewe na huyo ambaye umeamua kutengeneza naye ukaribu.
Oh, kumbe ni yeye.
Simba mweusi, Simba mweusi,
Alituficha kumbe ndo yeye Simba jamaa.
Simba mweusi.
Tafadhali nakuomba toka, tuzungumze ili uweze kunisaidia. Bado nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako.
Tatizo wewe unatiaga sana huruma. Ah, mwanangu wewe shirikani. Ah, yani sisi Sandeo tunajimwaga kweli. Yaani unajua kuna sometimes yani roho inakataa tu yani kinyama yani unaona yeye ni kukatae tu. Yaani basi yani never you know mbele kwa mbele huko. Lakini kuna sometimes kuna roho fulani inanijia naona poa. Tafanyeje na hapa ndo ndugu yangu. Baridi wewe. Nakuja mwana kutoka hapo dirishani hapo sisi.
Asante, asante, nakusubiri brother.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
Ni kweli huyo Mr. Moses yuko hapo ndani, yuko hapo ndani na anatuhumiwa kwa kosa la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, lakini mpaka sasa hivi dhamana yake iko wazi. Sasa sijui umekuja umejipanga, umejiandaa kwa ajili ya kuja kumdhamini.
Afande, mimi sijaja na chochote. Maana nimepata tu taarifa mmekuja ghafla ghafla.
Okay, kwani we ni nani yake?
Mimi ni dada yake Mozi.
Kama we ni dada yake na Moses, fanya mpango ukaje hapa na barua ya mwenyekiti wa serikali za mtaa au afisa mtendaji wa mtaa. Basi utakapokuwa umekamilisha hivyo vitu, tutamruhusu, tutamdhamini.
Kusema ule ukweli, mimi huko ni mgeni. Na kama ni mgeni, kwa hapa sijui kwa mwenyekiti, sipajui sehemu yoyote. Kwa hiyo hakuna njia yoyote tukafanya ili ndugu yangu atoke.
Dada, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Dhamana ni haki ya mtumiwa na ni bure. Unachotakiwa ni kwenda kuchukua barua ya serikali za mtaa uje nayo hapa, huyo ndugu yako aweze kupata dhamana. Na sisi kama jeshi la polisi tunafanya kazi kwa weledi mkubwa sana, na ndio maana unaambiwa dhamana ni bure na uruhusiwi kutoa hata shilingi 100. Inatakiwa umdhamini kisha endelee na kesi yake. Sawa sawa.
Mimi nimekuelewa. Na nimekuelewa kwa ukubwa sana. Na nimekusikiliza vizuri sana ulivyokuwa unaongea hapa. Ila wewe umenishtukiza, yani umenichanganya na kitu ulichoniambia. Ule mzigo ulionipa na ule uliokuja kunielezea hapa. Ah! Yaani umenipa wakati mgumu sana. Labda nikwambie tu, mimi think capacity yangu ndogo, yani unamaanisha ubongo. Kama kuna fuse moja hivi imechomoka. Kwa hiyo ukinipa vitu vizito ubongo wangu hauwezi kuhimili. Sasa na sometimes nakuwa nakimbilia sehemu nikae peke yangu ili ijirudishe kidogo kidogo. Umeona, kidogo kidogo mafaili yanarudi mpaka nakaa sawa. Na nikuahidi tu katika birthday party nipo kesho. Sawa? Na nitakuwa bega kwa bega na wewe. Kipindi pale unapokuwa mgeni rasmi mbele ya hadhara ya watu wanapokutambulisha pale, naangalia mimi nacheza na masaa tu kama askari. Ikitimia tu yale masaa yale, kama bado dakika 10 hivi nakuja.
Sawa. Basi haya, ngoja nikafanya mazingira sasa.
Haina shida, lakini akitoka huyo ndugu yako na mkimdhamini, muhakikishe aache kuwa mbabaishaji, asichukue pesa za watu akafanya kazi akala pesa za watu. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Si hatutaki mambo ya ubabaishaji ubabaishaji hapa.
Sawa. Ah, ngoja, asante afande.
Haya.
Afadhali nimekuona afande. Kuna mtuhumiwa ameletwa hapa anaitwa Moses. Na huyo Moses ni mpenzi wangu. Nimekuja kujua hali iko vipi ili niweze kumtolea dhamana.
Oh, kwa hiyo kumbe ni mpenzi wake na Moses.
Ndio afande.
Imekuwa ni vizuri sana. Kwanza mimi sio afande. Mimi ni dadake na Moses. Yaani hapo unavyoniona nimetoka humo ndani. Nimeonana na afande, nilipata taarifa nikaja hapa. Ila huyo afande hapa kanipa vipengele. Kaniambia nitafute barua ya mwenyekiti, nitafute si passport size, na hapo unavyoniona mimi nimetoka Tandika. Kwa hiyo huku mimi simjui mwenyekiti, simjui mjumbe. Kwa hapa imekuwa vizuri tukae tujue tunamalizaje hili swala.
Yaani unavyozungumza wewe ndo kama mimi tu. Mwenye simfahamu mjumbe wala mwenyekiti, hata balozi sijui anaishi wapi. Ila mimi nina wazo. Unaonaje tukaenda mpaka nyumbani ninapoishi? Kule kuna majirani, angalau watatupa direction wapi mwenyekiti alipo.
Sawa, sio mbaya. Tuongozane kwa sababu wanapokaa lazima wawe na marafiki, hawezi kukosa majirani. Kwa hiyo tutajua huko tunamaliza vipi.
Basi tuanze kwenda sasa hivi.
Na kuchukua pale na mnong'oneza shemeji bwana, mimi na maongezi naye kidogo. Unaenda kule unafanya yako na bwama. Unapilika pilika zako zote, kimaliza hapo unarudi. Kwa hiyo ondoa shaka. Mimi siwezi kukimbia, sina ujanja huo. Kwa sababu wewe unanipa maarifa mengi sana, hujui tu.
Mimi nimekuelewa sana. Lakini pia nashukuru sana kwa kunielewa kile ambacho nimekizungumza pale dirishani kwako. Kuniahidi tu kwamba kwenye party utakuwepo ni jambo la faraja kwangu.
Kuna kitu kingine nataka nikusia hapo. Tukishamaliza mizunguko yote hii, birthday kishaisha, tukitulia, nataka unionyeshe huyo binti. Ama tukikutana naye unaniambia huyu hapa nimfanyie uchunguzi, anaishi huku je? Umenielewa?
Na huyo binti pia hakuna shida kama tutakuwa tumepata bahati ya kuonana naye siku yoyote ile tukiwa tunatembea mimi na wewe, nitakuonyeshea kwamba binti mwenyewe ni yule pale. Kikubwa naomba tu endapo nitakapokuonyeshea huyo binti umfanyie uchunguzi wa kutosha sana. Nahofia aibu ya kesho itakayonifika. Maana yake sijui kesho yangu kuna nini. Asante sana.
Sawa.
Oya, hii tabia yake mimi wezenu sikuijua. Kuna rafiki yake yeye anaitambua, na chake cha kwake hata kizizi chake kukijua. Simba anakula nyasi tumemjua, huyo ndo Simba Mosi yeah.
Da, kweli Mungu amtupi Mola wake, lillahi wa rasuli. Mimi niliamini wewe tayari umeshafariki, na nikaenda kukuchimbia shimo. Kwa heshima tu nilikuchimbia shimo na sio kaburi, lakini narudi mtaani kwangu sijakukuta. Nilijiuliza ni nani ambaye anaweza kuuhamisha mwili wa marehemu pale nilipokuwa nimeuweka. Nilijiuliza maswali mengi na sikupata majibu kwa sababu nimeishia darasa la 3. Na mpaka nimeweza kukutia katika mboni ya macho yangu, naamini kwamba Mungu wa Yehova, Mungu yupo. Na unafahamu nakupenda kiasi gani binti. Mara ya kwanza tu mimi naona nawe ile siku nilishindwa kukuzuru na usoba wangu wote, ni kwa sababu ya mapenzi tu. Niliamua kudiriki mpaka kukuogopea, nikakwambia nina chumba, lakini sina. Nenda kuchukua funguo kwa ndugu yangu na ukafikia pale. Sasa leo siwezi kukubali. Never. Trust me, siwezi kukubali. Mguu wako, mguu wangu, macho macho sikombiso mpaka mtaani.
Kama nilivyokuambia, yani endapo ukanifanyia kazi yangu vizuri, yani ukanifurahisha, nikaona umeifanya kama ninavyotaka, nitakulipa ujira ambao we mwenyewe utafurahi.
Huyo binti anaishi wapi?
Swali zuri. Huyo binti haishi mbali sana na hapa tulipo. Yaani anakaa kwenye nyumba moja, kuna mama anaitwa Mbigili, ni maarufu sana hapa mtaani. Na katika hiyo nyumba kwa huyo mama Mbigili sasa ni kwamba anaishi aliyekuwa mpenzi wangu mimi, na huyo mpenzi wangu ndo anaishi na huyo binti ninayekueleza.
Una picha yake unionyeshe ili kazi yangu iwe rahisi.
Hapo kwenye picha ndo tutakesha, kwa sababu mtu mwenyewe kwa muonekano tu anaonekana ni mshamba mshamba. Hiyo smartphone anaitolea wapi? Hapo kwenye picha ni hapana, ila tu nikikuelezea kwa muonekano wake ni rahisi kumjua. Ukimwangalia kichwani ana zile wanaita dread, sijui ni lasi, halafu si mweupe si mweusi, si mrefu si mfupi.
Sawa, nimekuelewa. Nitakufanyia kazi yako, ila katika mshahara sitaki mbambamba.
Usinifurahishe bwana. Yaani hapa mtaani kote wananijua, yaani mimi ndo kichenchede, sinaga mbambamba, nikisema nimesema na nikifanya nafanya. Kwa hiyo wewe hapo ondoa shaka, na narudia tena, yaani endapo tu ukaifanya kazi yangu vizuri, zawadi nono juu yako itakuhusu.
We kaka vipi? Hivi unachokiongea unakielewa wewe? Hayo maneno umeyapima kwenye ubongo wako au unalopoka tu? Kwanza inawezekana vipi? Unikome, sitaki kuingia kwenye anga zangu.
Kaka, hem subiri kwanza. Mbona sielewi hapa? Eh? Wewe si umeniambia mchumba wako ni Moses? Haya, na huyu imekuwaje? Eh? Yaani sijui kwa nini wasichana sasa hivi hamtumii akili. Mimi nilijua tu mambo haya nitandika, kumbe hadi huku pia. Haya, nisikilize kaka. Ngoja mimi niwaache na vita yenu.
Wifi, niache, sitaki.
We unaondoka hapo. Unasemaje?
Nakuitia mwizi.
Unasikia? Yaani ukiniitia mwizi mimi kwangu ni furaha.
Majirani.
Mwenzako unaona kama unapiga kelele za harusi, anaolewa dada huyo.
Niache.
Mimi kwangu zinanifurahisha. Sasa nisikie. Mimi na wewe macho macho, mguu kwa mguu, amza kanuni mpaka mageto.
Siendi.
Unasemaje? Unasema nataka nisikie kauli moja, unaenda au endi?
Naye.
Safi, twende.
Kila kukicha vurugu mechi, nikiomba mechi sipewi, mala Simba anacheza kirudi amechoka, nikiomba mechi sipewi, kula na kula na tena na shiba, nikiomba mechi sipewi, kosa sijui kuzaa naye mpaka najuta kutana naye, utamu anampa ile chana naye, wai nikiomba mechi sipewi, nikifukuza hata kikondoka, nikiomba mechi sipewi, pesa natoa ya matumizi, kupiga piga na simulizi, mikosho kabusi sijaambia machizi, wai nikiomba mechi sipewi. Ndani ujui mwanaume nani, baba ndevu mama ndevu tukiwa ndani, tukiwa nne kawaida tukiwa chumbani, wai nikiomba mechi sipewi, vumilivu umenishinda nimechoka, nimesota kutaka penzi nimechoka, sitandani
Wewe Zaba, Zaba, acha kwanza. Nini unachofanya huko kakaangu? Unafanyia barabarani, bora ufanyie nyumbani. Najua hata watu wakija kusema mimi nitakataa kakaangu hajafanya, unafanya hapa na watu wakiona, mimi naweza kukataa. Mbona unataka unione mbaya kila siku?
Unasikia sister? Si wavunji moyo wale ambao wanakaa na kumsubiria kwamba Yesu atarudi. Lilahi wala suri, Yesu anaweza akarudi. Hii ni maiti ambayo ilikuwa geto kwangu, nilikuwa nikiitafuta, alafu nimeikamata, nimeitia mkononi, lazima ataenda kunileza. Tone magetoni.
Kwanza mwache. Una nini kakaangu jamani? Kwani unakuwa hivyo? Unashindwa kuwa hata na
Hebu
tulia kwanza naye. Zoba, unataka kufanya nini mbele yangu? Unashindwa kuniheshimu? Mimi si dada yako? Basi itunze hata heshima kidogo. Nikikwambia jambo natakiwa utulie. Unakuja kufanya mambo barabarani kama hivi, nisiongee? Mimi sasa hivi nashika nafasi ya mzazi. Mimi ni mama yako kwa sasa. Hujui mama mimi kaniachia maagizo gani kwenu? Mimi nimepewa mambo mazito ila siwezi kuyaongea. Labda tu niulize swali. Wewe binti, ushawahi kutembea na huyo?
Hapana, sijawahi.
Unaona sasa kakangu, unataka nini? Mapenzi hayalazimishwi. Mimi dada yako nina mahusiano unayajua? Usichokijua mule ndani anakuja shemeji yako kila siku analala. Lakini hujui mimi ni mtu mzima, mambo siri siri. Nikwambie tu, huyo unayekutana naye barabarani anaitwa Gama, ni shemeji yako, lakini atumia hekima na busara mpaka siku atakapokuja kukunja goti ndio utakujua wewe kama ni shemeji yako. Huo babe wako unaoleta kwenye mahusiano uliwahi kusikia wapi? Mahusiano hayalazimishwi. Tena uache, utakuja kuua mtu. Mimi nakwambia sitaki. Tuheshimiane. Nisikilize nikwambie. Umeona nje ndotoka mimi? Hapo mbele kuna barabara kubwa. Naomba pita. Nadhani utatokea tu nyumbani kwenu.
sawa, sumeamua kutumia madhaifu kwamba undugu hazina yetu, si ndio? Kwamba damu nzito kuliko maziwa, lakini kuna kati fahamu umenikosea. Doa doa.
Ndo namkumbuka mzee Yusufu hapo. Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Mtu mmoja naye akaja blue akasema, wadada pigeni vigeregere. Nasikia raha, nasikia utamu jamaa. Yaani nasikia nipo katika nchi ya ahadi. Uko chini chini sasa huko.
Huko. Yusufa mpenzi wangu. Umenihangaikia muda mrefu, hatimaye leo umenipata. Ila mimi ninachohitaji ni mapenzi ya dhati kutoka kwako. Nakuomba usinipotezee muda wangu tafadhali.
Basi usijali. Yaani nikwambia hapo umekuja kwa Mzalamu original, mtoto wa Bagamoyo. Ukichanganya na kibuta kidogo pale kama unaenda Msanga. Muona bwana. Kwa hiyo mimi ndio wale mapenzi yaliozaliwa kwetu yale. Waliosema mapenzi yaliozaliwa Tanga uongo. Penzi limetokea kwa Wazalamu. Yaani usiwaze, usijali. Mimi mwenyewe nilikuwa unanipa shida. Ulikuwa unanichanganya nikikuta na yule mlevi umesimama naye natamani nifanye vitu vya ajabu. Na sikuache ngo. Mambo kama ningepata wapi Mzalamu haya? Mgongo nasikia unawasha sasa. Mgongo unawasha. Oh, wenyewe sawa.
Hapa.
Yaani kuna sehemu kuna niua kwa huku.
Hapa.
Hapo, hapo. Kwa hapo.
Acheni jamani.
Siku ya leo babangu nimefurahi sana. Cha kwanza umeweza kufungua kampuni mpya na katika hiyo kampuni umemweka mama kama msimamizi. Natamani sana Mungu siku moja aje kunipa mume mwenye tabia kama zako babangu. Mwenye kujali familia, mwenye kujali mke na watoto kwa jumla.
Utabarikiwa binti yangu. Na mimi nakuombea dua upate mwanaume mwenye upendo.
Jamani, hebu kwanza, manake Batuli akishakutana na babake hapa mpaka asubuhi hapa. Mimi siwezi. Mimi nimechoka. Mimi naenda kulala bwana. Nyinyi bakini mtu na babake mmalizie maongezi yenu.
Sasa mnafikiria hapa mnamwacha nani? Na mimi naenda zangu kulala.
Unasikia sauti?
Nisikilize basi. Huyo jamaa huyo anaangalia movie za wanyama. Anaweka movie moja za kutoka Ngorongoro. Wale Simba Ruaha wale. Ndio anapenda sana kuangalia angalia. Sasa pufa kaliachia paka mwisho. Yaani huyu ndo anaponiuzi hapo hajui masaa, yaani hajui nini, anajimwaga tu.
Yusufu, unasikia sauti vizuri kweli?
Wewe achana naye, huyu hajielewi huyu.
Usinichanganye. Yaani usinichanganye sana. Wewe unasema mtu anaangalia movie ya Simba, unasikia kishindo anachogonga gonga hiko. Movie gani anaangalia makelele namna hiyo? Mimi siwezi. Kaa vipi naondoka?
Ngoja nikamwambia apunguze.
Simba mweusi. Simba mweusi. Simba mweusi. Simba mweusi. Usituchanganye, tueleweshe tuchwe. Kama wewe ndo Simba